Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Miongoni mwa maneno yake Imam Shafi'i rahimahullah, ana maneno ya nasaha ambayo ni mazuri sana kwetu sisi, ni mawaidha makubwa sana Imam Shafi'i rahimahullah alimezungumza kama hayo. Asema katika miongoni maneno yake, asema man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnun. Man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnas fahuwa majnun. Qalu anillahi thalithun thalatha. Qalu anillahi thalithun thalatha. Wa qalu an nabiyina Muhammadin sahirun wa majnun. Fama dhannuka biman huwa dunahuma. Miongoni mwa maneno yake al-Imam Shafi'i rahimahullah, ambapo kwamba tutajifunza, amesema man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnas fahuwa majnun, yule ambaye kwamba mwenye kuwa na fikra hizo kuwa yeye atasalimika kwa maneno ya watu, basi fahuwa majnun, ni mwendazimu. Yule ambaye kwamba ana fikra hizo katika kuishi ulimwenguni hapa, una akili zako timamu, kwa wewe utasalimika, watu wasikuzungumze, kutokana na watu kukuzungumza wewe, waacha kuzungumza kwa uzuri, kuzungumza kwa vibaya tu, watu kukuzungumza, basi fahuwa majnun, mtu ni mwendazimu. Ikiwa watu wote watakufanya wewe kwa ni mwema, basi fahuwa majnun, ni mwendazimu. Kwa sababu gani? Sema qalu anillahi thalithun thalatha, ikiwa watu wamemzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba, wakamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejigawanya mara tatu, wakamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna Mungu watatu, na ni jambo zito sana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takadu samawatu yatafattarna bihi yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibala hadda. Kwa sababu gani? In da'u lirrahman walada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura Maryam maneno kama hayo mazito, zile mbingu zile za kurubia ambao kwamba kuachana huko kuja ambao kwamba zikatuingilia sisi kutuvamia hapa, na hii ardhi ya kurubia kupasuka ardhi, kwa haya maneno ambayo kwamba sisi twayazungumza kwamba Mwenyezi Mungu ni watatu, kwani sio mmoja. Za kurubia mbingu zile kuachana huko kuja huko pasuka kule na kuja zake huko, make zimesimama bighairi amadin tarawunaha. Najua hayo yote. Watanshaqu al-ardu, na ardhi hii kupasuka. Watakhiru aljibala hadda, na majabali yale na vile kuachana moja kwa moja kupasuka pasuka na kuunga. Kwa sababu gani? Inda'u lirrahman walada, kule kusema tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtoto, jambo hili dogo tu, wewe unaliona ni dogo, lakini kule ambapo watu kusema Mwenyezi Mungu ana mwanawe, hili neno hili peke yake ambapo kwamba watu wanaliona ni dogo, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhim ni kubwa. Pia watu wamemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qalu anillahi thalithun thalatha, wamwambia Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu sio mmoja tena, ni watatu. Akamuudhi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana sifa Ar-Rahmanur Rahim, akawa na huruma vile vile. Waqalu an nabiyina, na wakasema kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama sahirun wa majnun, wakamwita mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa yeye ni mwendazimu Na wakamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni mchawi, yani yale aliyokuwa akizungumza yote, huyu ni mchawi tu. Na wakamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwendawazimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairul anami. Jua hayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam na kastahimili. Suala la jahili hapo kwamba baina mimi na wewe, fama dhannuka biman huwa dunahuma, nini dhana yako wewe ikiwa wewe waona wazungumzwa, wewe fikiria Mwenyezi Mungu amezungumzwa na Mwenyezi Mungu akawa na huruma, hakuchukua.